Ndio, Bwana Yesu asifiwe wapendwa ndugu jamaa na marafiki kutoka pande yoyote ya dunia mnaotupata hapa Tweka TV. Na leo nimekutana na rafiki zangu hapa katika maeneo ya Sinza, Dar es Salaam, na katika kukutana nao kuna somo tumejifunza mimi pamoja nao, na hasa somo lilikuwa kwa ndugu yangu, atajitambulisha jina lake. Jina lako nani?
Kwa majina naitwa George Mtitu, ni mkazi wa Sinza na leo hii ni mara ya kwanza kukutana na ndugu yangu hapa.
Asante sana ndugu George Mtitu, ni mara yetu ya kwanza kukutana, lakini tumeamua kutengeneza hii content fupi kuwatumieni popote pale mlipo. Ni jambo halisi limetokea. Nilikuwa namsalimia, nilikuwa namwambia George, habari yako? Unaona George amenisalimia, amenipa mkono namna hii. Huku mkononi kitu cha muhimu alichokishika ilikuwa ni simu yake, na mimi nilikuwa na simu zangu za gharama, lakini niliziweka mkono mwingine ili nimuonyeshe yeye heshima kwa kumpa mkono. Tukagundua mimi pamoja na George kwamba inawezekana ndiyo matatizo yanayowapata vijana wengi ulimwenguni kote. Wanaona vitu vidogo vidogo ambavyo vingeleta heshima kwa watu waliokuwa mbele yao kama havina maana. Lakini jambo hili sio jambo dogo. Kama George angelikuwa amekuja ofisini kwangu anaomba kazi ni mwajiri, ningeona atawafanyia hivi wateja huyu, ningemnyima kazi. Kwa hiyo wako vijana wengi sana, wengine wako makanisani wanaombewa, wengine wanalalamika wazee hawataki kuachia ofisi, wengine wanalalamika tumesoma sana hatupati kazi. Vyeti ulivyo navyo ni kitu kingine, lakini je, una nidhamu ya kutosha kumfanya mtu akuamini, amwambie mzee pumzika ili wewe uingie kazini? Mambo haya madogo madogo ni mambo ya kuzingatia. Mtu akikupa mkono, badilisha, weka kitu chako pembeni, mpe mkono vizuri kama hivi vizuri, sasa najisikia vizuri, na ukiweza hug na yeye. Amen. Mwambie shalom ndugu, ubarikiwe na maisha yaendelee namna hiyo. Kwa hivyo ninakusihi sana, angalia mambo madogo madogo yanayokufanya uendelee kuwa na muonekano mzuri. Muonekano sio mavazi peke yake, muonekano ni pamoja na tabia za siku kwa siku unavyoishi na watu wengine. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Usisahau kuonyesha heshima kwa jamaa na marafiki zako, na Mungu wa mbinguni asikuache peke yako. Upate kazi, upate kibali popote unapokwenda. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Tweka TV na Yesu akupe baraka zake. Amen.